Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Habari yako ndugu yangu.
Fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Mwarabu mweusi.
Bwana, hongera sana Simba kwa namna ambavyo mnacheza tofauti na matarajio ya wengi mwanzo wa msimu. Nafikiri siri kubwa ni nini pale Msimbazi?
Kwanza siri ya mafanikio, kwanza kuwa na uongozi bora na wachezaji bora na kwa kitu kimoja wote. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo hii unaiona Simba Sports Club inafanya vizuri na timu kila tukiingia kwetu uwanjani tunaenda kucheza kama fainali. Kila mechi tunayocheza sisi kwetu kama fainali. Ndio maana unaona kila mechi mashabiki tunajitoa kwenda kusupport. Umeona kama leo siku ya Jumatatu wameweka game saa 1 na watu watajaa. Lakini mimi siku ya leo sikwenda kazini, nikasema ngoja tu nifae juu chini, lazima nikamwangalie mnyama anafanya ya kwake.
Pengine wengine wanapiga hesabu kwamba kuna makosa ambayo yamekuwa yanainufaisha sana Simba, ambapo pengine kuna hivyo vitu sana mtaani ambavyo vinazungumzwa. Wewe kwa upande wako unaona ni sawa anachozungumza?
Hayo mazungumzo yanazungumziwa kuhusu mtihani, kila ukipita unaambiwa kwamba Simba inabebwa kwa penalti. Hii sisi mimi kama mimi nilishia kuongea nikasemaje, msimu wa mwaka huu msimu ukianza, yani kwanza hawa marefa kwanza wanatakiwa waangalie sana hii Simba mwaka huu ni hatari, kuna watu vibelenge wanakimbia ni hatari. Kwa hiyo ndio maana inatokea kila mechi kwetu tunaona hizi penati na penati, kila penati ni za halali. Na ukiangalia hata wenzetu upande wa nyoka, wewe ukiangalia mpaka sasa hivi nao hawajapata penati, sababu silalamike kitu na wewe kama penati hujapata. Juzi hapa huyu Aziza alipata penati pale KMC, alipiga penati mbili alishinda. Kwa hiyo utasemaje kwamba upande wa pili tu anabebwa, kwamba wana hofu kutokana na timu mwaka huu, wanaona upinzani ni mkubwa sana, tunaenda bato kwa bato. Kwa hiyo sasa hivi kila wakikaa wanaona jinsi gani tuwatoe kwenye mchezo, ngoja kwa tuongee kwamba Simba inabebwa kwa penati. Kwa hiyo sisi hayo maneno tumeyazoea na hayo maneno yapo hata kunikanga.
Kuna hii kasumba kwamba Young Africa akishinda mnasema ni tawi lao, nyinyi mkishinda refa kawabeba. Unafikiri hii inachagizwa hasa na nini mpaka mashabiki wa mpira wanasema hivyo?
Mpaka sasa hivi kuna timu ngapi zipo GSM kawadhamini? Na hizi kuna timu 8 au 7, na hizo zote GSM ni za kwake. Sio kwamba hiyo ni ipo kihalali na kila mtu anajua kwamba zile mechi 7 za GSM, GSM ana uhakika zile mechi zote akishinda anakuwa na pointi nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana kila ukiangalia akicheza na GSM kila mechi lazima atashinda kutokana na yale matawi yao. Wewe ukiangalia kama bado kuna timu moja hapa na mtu na shoga yake au ndo na shoga yake bado hajacheza, na akishacheza mtu na shoga yake, no, wameshacheza mtu na shoga yake juzi, umeona pale kitu kilichotokea. Na sisi tunawataka, yani tunasema msimu huu yani tutaenda nao bato kwa bato, kuanzia mtu na shoga, tunaanza na shoga mkubwa, tukimaliza tunakuja na shoga mdogo, na wote tunawataka. Tukishawapiga tu mtu na shoga yake, Simba Sports Club ni bingwa mwaka huu, hakuna mtu wa kutuzuia.
Mmezungumzia kuhusu swala la kusema labda udhamini wa timu nyingi kwa upande wa GSM. Pengine unavyofuatilia mpira, kuna sheria ama kanuni yoyote ambayo inaikataza kampuni moja kudhamini vilabu vingi ligi kuu?
Kwa mimi kwangu siwezi kuweka doubt kwamba kusema kwamba GSM kwa nini amechukua timu 7 au 8, hizo ni yeye. Hata sisi Simba Sports Club tunaweza kuna hizi timu zilizobaki kuzichukua, lakini tumeangalia tukaona hatutaki, sababu hii mechi tutakuwa kila sisi tukishaingia huko tutasema kila mtu acheze mechi zake na kila mtu akae na watu wake. Kwa hiyo sisi hilo jambo hatutaki.
Hebu tuzungumzie kwenye game ya leo. Azam ambaye mara kadhaa huwa anaonekana sana akimweza Simba ama akimfunga Simba. Unaizungumza inaenda kuwa game ya aina gani dakika 90 ambazo tunaenda kuzishuhudia hivi punde?
Kwani Simba toka amepanda nani Azam toka amepanda daraja toka 2018 sawa mpaka leo hii Simba ndo anaongoza kwa kumfunga goli nani mara nyingi Simba Sports Club ndo anaongoza kwa kushinda hizo goli.
Pengine wengine watazamaji ama mashabiki wa upande wa pili wanatarajia kwamba hiki ndio kitakuwa kizingiti cha nyinyi cha kwanza cha kujikwaa kabla hamjakutana nao tarehe 8.
Umesikia mtangazaji? Hakuna nani mwandishi wa habari? Hakuna mechi rahisi. Yaani hakuna mechi rahisi kama mechi ya leo. Yaani hamna mechi rahisi kama ya leo. Na nakuhakikishia ya maneno, mpira ukiisha nitafuta futa niambia Mwarabu mweusi kuna kitu uliongea. Hakuna mechi rahisi kama mechi ya leo.
Au ndo yale ambayo huwa yanasemwa na mashabiki kwamba ni na nini ni tawi lenu?
Umeona Na ngoja nikwambie kitu, kwenye mechi zote ukifuatilia, ushamwona mechi ya leo ameshakuja huyu bwana, unajua amekuja leo ni uhakika. Mimi na kutoka nimeanza kufahamiana naye huyu bwana. Sawa, huyu mjukuu wa Majuto. Simba Day anakuwepo hapa. Hajawahi kuja kwenye mechi labda hizi mechi za kawaida.
Kwamba ni muoga.
So mwoga, anakuwa na mambo mengi na anajua mechi ya leo ya uhakika, ndio maana umemwona kaja. Timu iliyokuwepo kwenye klabu bingwa timu gani?
Ah, shirikisho.
Ndio hiyo klabu bingwa si shirikisho. Timu gani ipo shirikisho?
Simba.
Kuna timu nyingine ipo shirikisho?
Hapana.
Ipo shirikisho timu nyingine?
Lakini wanaonekana Yanga kwamba wanawapatia sana Simba, maana yake wametoa vipigo mara 4 mfululizo. Wewe hiyo wafiki kuelekea katika mchezo huo.
Basi ndio watu tunazungumza hapa. Sikatoka kuzungumza kakangu hapa kaka. Katoka kuzungumza akasema hawa marefu wa michongo ndio maana mpaka sasa hivi Yanga wako juu. Lakini kama hawa marefu wa michongo kama wanachezesha haki yake, basi sasa hivi sisi Yanga nani rasmi tu. Umeona ile mechi la kujifunga lile goli ile. Wewe
Kwa kinadhihirisha hicho ambacho Amri Kiemba amekisema kinaleta ushahidi wa moja kwa moja kwamba huenda kwamba mna mahusiano fulani hivi na hiyo timu.
mwandishi, nimeongea hapa, nimekwambia kaka Amri Kiemba, hayo ni maono yake yeye, sababu kacheza Simba na Yanga, kacheza Yanga, kaja kucheza na Simba, si ndio hivyo? Na aliyopata mafanikio makubwa kayapatia kutoka Simba. Kwa hiyo mafanikio aliyopatia kutoka Simba, anajua kabisa kwamba hii mechi ya leo tuna Azam ataenda, anaenda, anajua kabisa anaenda kukutana na nani. Umeelewa hapo? Anaenda kukutana na nani? Kwa hiyo anakaa anajua jinsi ya kukutana naye, anajua anakutana na nani. Kwa hiyo huwezi kufananisha kati ya Azam na Simba. Simba bado iko juu sana.
Hiyo timu ambayo mnaisemea kwamba ni wazee ama veteran, lakini ndio timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi msimu huu. Watu wamekula sana chuma 5 6 kawaida.
Hayo si magoli ya kununua. Kwanza hayo magoli ya kununua, fuji ulize, hayo magoli kata ananunua, alikuwa anacheza na nani? Sasa alikuwa anacheza, si ndio tunaongea? Sasa alikuwa anacheza na mashoga zake.
Ken Gold,
Alikuwa anacheza na mashoga zake.
KMC,
Labda ukiniambia kidogo KMC, sababu KMC msimu wa mwaka huu ni iko dhaifu sana. KMC mwaka huu iko dhaifu. Kwa kama iko dhaifu, hata mimi nikikutana naye raundi ya pili, kama kimasala masala anaweza kuchezea goli 10.
Mbeya pale. Na Ken Gold wa moto msimu wa mwi au Ken Gold.
Nani?
Maana mechi ya kwanza amekutana nao hapa Dar. Mechi inayofuata mnaenda Mbeya.
Hiyo.
Huoni kama itakuwa ni mechi ngumu ukizingatia Ken Gold amefanya usajili ambao pengine unawahakikishia kwamba huenda wakabaki ligi kuu?
Hiyo kusema tuseme kwamba anabaki kwenye ligi kuu, hiyo atabaki, lakini akikutana na mnyama, akikutana na mnyama lazima atachezea tu. Sisi mwaka huu au wenzetu rangi ya nyoka, sijui washinde goli 7, washinde sijui goli 4, sijui washinde goli 5, kila mtu acheze mechi zake. Lakini mwisho wa siku Simba bado anachukua ndoo.
Okay, kwa kumalizia, ni mchezaji gani ambayo wachezaji wa Simba ama safu ya ulinzi inatakiwa iwe makini naye kwa kutofanya makosa madogo madogo ambayo inaweza kaigharimu timu kwa upande wa Azam?
Wa kwanza kabisa kwangu mimi namuona kwanza kikosi ni chote, kikosi ni kizuri na wachezaji wote wanajua kwamba tunakutana na hata wale Azam tunakutana nao wachezaji ni vibelenge wapo tunawajua, lakini kwa sasa hivi hayo makosa tumeshayafanyia kazi kutokana na kocha wetu Fablo. Fablo huyo ndio kocha kijana, ndio kocha bora mpaka sasa tunavyoongea. Kocha bora Tanzania ni Fadlu peke yake. Unaofuata kwa golikipa, golikipa peke yake unamjua Musa Kamara ndo sina clean sheet mpaka sasa 10 ngapi? 15, 16, 15 ndio yeye peke yake ndo anaongoza. Hakuna sijui Diala, sijui hakuna nani hao au rangi ya nyoka wakae wasubiri washinde sijui goli 5, washinde sijui goli ngapi, tukutane mpaka mwisho wa siku. Sasa hivi tumeona wanaongoza, wamecheza wanaongoza ongoza. Sisi wanaume tunarudi. Leo tutakuja kucheza hapa, tukitoka hapo tarehe 1 tutacheza na Coast. Tutampiga yule Coast, tukimaliza hapo tutakuja kucheza na huyu shoga huyu na huyu mtu na shoga yake.
Unayemhofia zaidi?
Asimwafii mimi. Yaani kidogo ukiniambia eti mimi ukiniambia eti nitakuja kumuogopa kidogo, labda nikija kumhofia labda huyu Muzakoni huyu. Huyu Muzakoni. Lakini hawa sijui rangi ya nyoka, aisee mimi wala nisumbue. Na nitakutana naye nitakuja kumuisha.
Bwana, shukrani sana. Nafikiri baada ya dakika 90 tutakutana tuelezane kila ambacho kitatokea katika dakika hizo.
Haya, inshallah inshallah.
Kwa habari za entertainment, sports, politics, Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.